Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa wafanyabiashara wa soko la Mburahati jijini Dar es Salaam wameiomba halmashauri ya manispaa ya Ubungo kumaliza ujenzi wa maeneo yaliyobaki ndani ya soko jipya ambayo kwa sasa amekuwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara kuhamia ndani ya soko hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wamesema maeneo hayo bado hayajamalizika ujenzi na miundombinu yake ni pamoja na kukosekana kwa umeme, na eneo la wafanyabiashara wa samaki hakuna miundombinu ya kupitisha maji, jambo linalowafanya wafanyabiashara hao kufanya biashara zao katika mazingira magumu.
Mtazamo wa soko jipya ni swala wafanyabiashara wamefurahi, na mimi mwenyewe roho yangu imefurahi, na naamini kweli miundombinu mingine iliyobakia tukimaliza tutakuwa katika masilahi makubwa sana ya kibiashara kwenye eneo letu hili la Mburahati. Itafanyika kwa haraka hivi sasa kumalizia yale maeneo ambayo tumebakisha, haswa swala la umeme ambao jengo hili bado halmashauri hawajaweka umeme, waweke umeme ili wafanyabiashara maduka wahame tuweze kuvunja huko mbele ili kuweza mtu yote kulifikia kiwepesi soko letu.
Vitu ambavyo sasa hivi viko kwenye changamoto kwenye upande wa machinjio na bucha bado hazijakamilika. Kwa hiyo tungependa sana wale watu ambao wanasimamia kwenye hicho kitengo wafanye kwa haraka maboresho ili iweze kuleta mapato mazuri na pia huduma nzuri, kwa sababu watu wa machinjio sehemu zao hazijakamilika na watu wa mabucha nao pia hawajawekwa kwa sababu bucha hazijakamilika. Kwa hiyo tungependa sana wale wasimamizi wa hiyo sekta au yule mkandarasi na wasimamizi pia waliangalia hilo kama moja ya changamoto.